Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama kutoka Mbeya hii leo. Wachezaji watapata mapumziko mafupi ya kwenda kusalimia familia na baada ya hapo watarejea rasmi kambini kesho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar Januari 22. Mchezo dhidi ya Mbeya City tumeuzika rasmi, tumeumaliza rasmi. Ni matokeo mabaya ya kutuhuzunisha, lakini mwisho wa siku tunapokea kwa ajili ya kuendelea na program nyingine. Bado mechi ni nyingi, kwa hiyo akili na focus yetu kubwa sasa inaelekea kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini kabla ya kwenda kuzungumzia mchezo huu dhidi ya Mtibwa Sugar, kidogo tu nizungumze na mashabiki wa Simba ambao wameanza kuwa wanyonge, wameanza lawama, wameanza ushauri, wameanza maneno. Niwaambie tu kwamba huu ndio mpira. Mpira kuna kufungwa. Lazima ukubali kwamba katika mechi 10 ambazo utashinda ipo moja ambayo utafungwa. Niwakumbushe tu kwamba msimu uliopita tulipitia wiki tatu ngumu. Raundi ya 6 tulifungwa dhidi ya Prison bao 1-0. Tukaenda raundi ya 7 tukatoka 1-1 na Yanga. Tukaenda raundi ya 8 tukafungwa na Ruvu Shooting 1-0. Kwa hiyo pamoja na matokeo haya yote mabaya msimu uliopita, lakini bado tuliweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo msimu huu raundi ya 12 ndio kwanza mechi moja tumepoteza, bado tuna nafasi. Tumepoteza mechi, hatujapoteza ubingwa. Kwa hiyo tuendelee kuwa na focus ile ile ambayo tulikuwa nayo tangu kuanza kwa msimu huu. Tunaelekea kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi itakuwa ni Manungu. Kwa mara ya kwanza tunakwenda Manungu Simba baada ya miaka takriban 20 kupita. Tunakwenda kukutana na Mtibwa Sugar ambayo na wenyewe wamekuwa hawana mwenendo mzuri kwenye ligi kuu, lakini bahati mbaya ambayo wanayo Mtibwa, huwa wanakutana na Simba kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu wakiwa wametoka kupoteza. Mwaka jana raundi ya 8 tulifungwa na Ruvu Shooting. Raundi ya 9 ikawa ni Mtibwa dhidi ya Simba, tukaenda kuwafunga mabao 5-0. Kwa hiyo hasira zetu za Mbeya City anakwenda kukutana nazo Mtibwa. Tumefungwa na Mbeya City 1-0. Kituo kinachofuata ni Mtibwa Sugar, nyingi zitamhusu, hakuna namna. Uwanja ni wa kwao Manungu, lakini Simba popote ni mwenyeji. Tumeambiwa mchezo ni Manungu. Kama bodi ya ligi wamejiridhisha kwamba uwanja unafaa, basi hakuna kisingizio. Simba haipaswi kuogopa uwanja wote. Tutakwenda Manungu, hata wakiingia mashabiki watatu, tutacheza na Mtibwa Sugar na taibuka na ushindi insha Allah.
Shukrani.
Sisi tulimtoa kwa sababu zetu za ndani ambazo hatukutaka kuziweka hadharani. Wao wamemwona wanawafaa, wamemchukua. Sisi tunamtakia kila laheri kwenye majukumu yake, ni hivyo tu. Nimekwambia msimu uliopita tulicheza mechi tukafungwa na Ruvu Shooting mabao 1-0. Mechi iliyofuata ikawa dhidi ya Mtibwa Sugar tukampiga 5. Kwa hiyo asijidanganye na confidence ya uongo kwamba sisi tumefungwa. Ndiyo tumefungwa, lakini mwisho wa siku tunakwenda kucheza na yeye Mtibwa Sugar. Tunafahamu ni dhaifu hali, ameanza kuungaunga sasa hivi, ana kocha mpya. Tutakwenda kulipiza kisasi, lakini pia tunakwenda kurejesha tumaini na furaha ya mashabiki wetu. Mechi dhidi ya Mbeya City imewafanya mashabiki wetu waingie unyonge, wapate simanzi. Hatuwezi kuwafanya mashabiki wetu wapate simanzi mechi mbili mfululizo. Tunakwenda kufanya kazi kwa Mtibwa Sugar.